Bwana mtandaoni huko mdogo wako ana trendi vibaya mno. Kwako wewe umeionaje ile video au hujabahatika kuiona ile video?
Cha kwanza nimpongeze sana Pipi Jojo. Amekuwa msanii ambaye kwa sasa hivi amekuja kwa nguvu kubwa sana katika mziki wa Tanzania. Pipi Jojo nimpongeze kwa sababu matamanio yake siku nyingi ni kuja kufanya mziki na kuwa mwanamziki mkubwa ndani ya Tanzania, na naona ndoto yake inaelekea kutimia. Lakini pia nimpongeze sana Chief Godlove kwa sababu yeye ndio ameonekana kubeba dhamira ambayo ameibeba Pipi Jojo ya kumsapoti kwenye hili. Kwa hiyo nimpongeze sana Chief Godlove kwa sababu ni wachache sana ambao wanaweza kufanya kama ambavyo amekifanya yeye cha kumsimamia msanii na mpaka sasa hivi alipofikia. Ukiangalia nyimbo yake ametoa video juzi, siku moja ina viewers milioni 1. Hilo ni jambo kubwa mno. Wapo wasanii wakubwa kwenye nchi hii wanaopendwa kwenye nchi hii, lakini ni ngumu ndani ya siku moja siku mbili kufikisha viewers milioni 1.
Ndio.
Lakini msanii mchanga Pipi Jojo siku moja anafikisha viewers milioni 1. Hayo ni mapokezi makubwa, hiyo ni sapoti kubwa ambayo imeonyeshwa na Watanzania, lakini pia sapoti kubwa ambayo imeonyeshwa na mtu ambaye amejitolea kumsimamia.
Baba anaomuita baba bosi wake anamkatikia miuno mbele yake, na anauliza mmekipenda kitu ambacho amekifanya?
Mimi kama kaka napenda namna ambavyo Chief Godlove amejitolea kumsapoti Pipi. Nimependa mno kwa sababu Pipi ilikuwa ni ndoto yake kuja kufanya mziki na kuja kuwa mwanamziki mkubwa ambao ataiwakilisha Tanzania ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini sio mimi kama kaka tu, kama familia hatukufurahishwa na namna ambavyo Chief anampromoti Pipi Jojo mitandaoni.
Sehemu gani ambayo haijawafurahisha?
Hatukufurahishwa namna ambavyo Pipi Jojo anafanya mbele ya Chief Godlove mitandaoni, kwa sababu Chief Godlove amemchukua Pipi Jojo kama msanii wake na tena kama mtoto wake. Pipi ni mtoto kwa Chief Godlove na anamuita baba. Neno baba lina uzito wake. Mtoto huwezi kukata viuno mbele ya baba yako. Baba hawezi kuangalia mtoto wake akimkatikia viuno mbele yake. Jina baba lina heshima kubwa sana. Kwa namna ambavyo Pipi Jojo ni msichana mdogo lakini anapevuka. Unajua msichana akishapevuka mwili wake unaonyesha vitu vingi ambavyo wanaume wanatamani, wanavutiwa.
Balehe hizo.
Ukimwangalia Chief Godlove nani Pipi Jojo, chuchu zinaanza kuchomoka, vitu vinaanza kukatika mwilini.
Sindano
Mwanaume anakuwa anatamani kwa sababu anaanza kupevuka. Yule ni mwanaume Chief Godlove. Alafu Pipi Jojo sio mtoto wake wa kumzaa. Akitamani Pipi Jojo ni mdogo.
Comment zinasema hivyo, wadau wengi sana wanasema
ndio hili tatizo, kwa sababu hata watu wa nje wanazungumza ya kwamba hii sio mtu na mtoto wake tena, ni mtu na mpenzi wake. Hii sio mtu na msanii wake tena, ni mtu na mpenzi wake.
Bana, vitu vimezidi.
Sasa kulikuwa kuna maana gani ya kuitana baba na mtoto, mtoto na baba? Kulikuwa kuna maana gani kama ndio mambo hayo ya kukatikiana viuno? Kaka, kuna namna fulani mtoto anamdekea baba yake, unajua kabisa hapa mtoto anamdekea baba yake. Lakini kwa namna fulani Pipi Jojo anavyomdekea Chief Godlove, unaona kabisa hapa ni mpenzi wake anamdekea, yaani ni mwanamke anamdekea mpenzi wake. Kuna kudeka kwa mtoto na kudeka kwa mwanamke kwa mwanaume wake. Baba, mimi siwezi kuwa bila wewe, siwezi kwenda bila wewe. Huko huko babako aseme kwa fedha aende na wewe, ili kwenda kwake kazini kwa fedha aende na wewe. Yule ni mtoto wake. Kama ambavyo Watanzania tunajua Na hakumchukua kama msanii wake tu amsupport. Kuna jina la ubaba, kuna heshima ya ubaba imewekwa hapo.
Chief Godlove.
Huku wanaharibu mila na tamaduni za Kitanzania, mila na tamaduni za Muafrika. Hayo mambo kwa wenzetu wazungu kwa sawa, lakini sio hapa. Kaka, vile hata wazungu hawafanyi, tunawaonea tu. Yaani mtoto wa kizungu akatike mauno mbele ya baba. Haya tunaona kwa Chief Godlove sasa hivi. Na kama lengo lilikuwa kuipeleka hii nyimbo watu waitazame waifuatilie,
Kajichanganya. Na imeenda kweli.
kuna vitu vingi vya kufanya. Sio mtoto wako kumkatisha viuno kiasi kile. Wewe nikwambie, wewe nikuulize wewe. Mbona unaona vile ni sawa? Yaani mtoto wako ukatike mauno mbele yako vile ni sawa?
Mtihani.
Wewe hapo wewe. Ni sawa?
Mtihani.
Sasa sisi tukijaji tukiuliza kwamba hapa kuna nini kinaendelea, mimi sijafurahishwa.
Kwa vitendo ambavyo vinavyoendelea.
Na ninavyomjua Pipi Jojo sio binti ambaye mwenye mambo ya ajabu ajabu kama tabia hizi, labda anaenda kujifundisha kwa Chief Godlove.
Kwa Chief Godlove anaenda kuharibia mtoto.
Hizi tabia hizi anaenda kujifundisha pale.
Anaenda kuharibia mtoto Chief Godlove.
Huku ni uharibifu.
Baba.
Huku ni huyu baba gani?
Baba hakufikia.
Kama Chief Godlove angeruhusu labda Pipi Jojo labda amuite, angemintroduce kwa watu kwamba niite kaka au binamu, hapo ungeweza kufanya na mambo mengine. Lakini katuintroduce sisi kwa watu, kwa mashabiki ya kwamba huyu ni mwanangu, huyu ni mtoto wangu, msapotini. Lakini hii inavuka mipaka, lazima watu tuzungumze.
Sije kama Diamond na Zuchu.
Ndio hayo hayo ambayo tunaenda kuelekea huko, kwa sababu kuna watu walishawahi kuchukua wasanii wakasema ni wasanii wao wanawasapoti wasanii wao wa kike kwenye lebo, baadaye ikaja kuwa mtu na mpenzi wake.
Sasa hivi.
Leo hii tunamuona Chief Godlove anaitana baba, kesho yake sisi tukaona mtu na mpenzi wake. Sasa ikawa tayari wameshaharibu kabisa, kuharibu kabisa zile tamaduni za Kitanzania, kwa sababu baba hawezi kudeti na mtoto wake. Kuna watoto sasa hivi wanamfuatilia Pipi Jojo, kuna watoto wanafuatilia namna ambavyo Pipi Jojo anafanya mziki wake, na wanajua kwamba Chief Godlove ni baba kwa Pipi Jojo. Haya, kesho na kesho kutwa wanakuja kusikia ni mtu na mpenzi wake. Watoto hao watajifunza nini? Kwamba wanaweza kutoka na baba zao wao pia. Kesho na kesho kutwa mnakuja kujua ya kwamba Pipi Jojo na Chief Godlove ni mtu na mpenzi wake. Watoto wa Kitanzania watajifunza nini? Sababu wanajua huyu ni mtoto wa Chief Godlove. Kwa wao watajifunza kwamba ni kutoka na baba zao kawaida, wameshaona kwa Chief Godlove na Pipi Jojo. Hili ni tatizo na linatakiwa likemewe.
Kwa mnamwambiaje kama
Linatakiwa likemewe haraka mno, kwa sababu wametutangazia ni mtu na mtoto wake, sio mtu na mpenzi wake, wala sio mtu na binamu yake, ni mtu na mtoto wake. Huwezi kukata mauno mbele ya baba yako, na ubawe baba huwezi kuruhusu mtoto wako akukatikie viuno vile. Wewe umekaa unaangalia kabisa kiuno cha mtoto wako kilaini kuliko cha mpenzi wako, tena mtoto wako ambaye
Kukufikia
sio wa kumzaa, alafu unaona kabisa kiuno kinanyonga, mtoto ana kiuno kilaini yule, unaona kabisa kiuno kilaini kinanyonga kuliko cha mpenzi wako. Wewe baba unaweza ukatamani, na hivi sio baba yake mzazi, unaweza ukatamani kupita naye. Kwa hiyo hili ni tatizo, na tatizo hili linatakiwa likemewe haraka mno. Kunakoendea Chief Godlove anaweza akaja akavuka mipaka, anaweza akavuka mipaka. Pipi anajua kuimba sawa, lakini kuna namna nyingi za kumsupport akapata mashabiki wengi wa kumsikiliza kuliko hivi ambao tunaita uchafuzi wa kukatikiana viuno mtu na baba yake.
Mtu na mtu ambaye anajiita baba yake, anamsapoti kama baba. Huu ni uchafuzi, ukemewe kwa sababu unaharibu taswira ya Mtanzania, inaharibu taswira ya wasanii wa kike na watoto wa kike pia.
Ndio.
Ikemewe.
Kwa hiyo mnamwambiaje sasa nyinyi kama familia?
Mimi imeniuma, na sio mimi tu, familia waliopo nyuma wameumia.
Ndio.
Mimi imeniuma. Nikajiuliza, huyu Chief Godlove ni mtu mzima kwa Pipi. Huyu Pipi ni mdogo, hata miaka 18 hajafikisha. Kunakoendea hapa kutaenda kutokea hata ubakaji. Sababu mtu kama hajafika miaka 18 ukienda hapo unaweza kufuata ubakaji. Mimi nimeumia. Ona kabisa mdogo wangu anaenda kuingia kwenye dimbwi la matope ama dimbwi la maji ya moto.
Kwa hiyo unamwambiaje sasa kwa kumalizia?
Amsapoti kama msanii wake, kama mtoto wake. Asimdhalilishe kwa kumkatisha mauno mitandaoni. Huo ni kumdhalilisha.
Ndio.
Hii tabia ikome na ife mara moja.